Naam, tukiendelea na mada yetu hivi sasa naarifiwa moja kwa moja tuende Meru, manake mwanahabari wetu Gregory Mureithi yuko tayari kutupasha yale aliyotuandalia kuhusiana na mada hii leo, tukiwa tunaangazia mihadarati, na wengi wakisikia Meru wanajua ni aina gani ya uraibu ambao unaendelea huko. Kwako Gregory.
Naam, shukran sana Mwanaisi Madi. Tunapozungumzia mambo za uraibu na mihadarati kaunti ya Meru, labda unaposema kwamba Meru inajulikana kwa ile aina ya mihadarati ambayo inajulikana nayo, labda unazungumzia swala la miraa, lakini hilo ni swala la mazungumzo tu na kuzungumzia kwa wingi. Lakini hii leo tuweze kuzungumzia mambo za uraibu na aswa kwenye akina dada, na moja kwa moja labda niweze kuzungumza na wananchi wanieleze, vijana wenzangu walio hapa wanieleze kwamba je, tunapozungumzia kwamba mihadarati tufanye vipi kuhakikisha kwamba tunazuia hawa vijana hasa wanawake hawaweza kuingiza kwa ile mihadarati. Labda moja kwa moja tuanze na jina, unieleze tatizo liko vipi, liko wapi na tufanye yapi kuhakikisha kwamba wanawake haswa hawajaweza kuingia kwenye uraibu wa pombe na mihadarati. Tuanze na jina.
Jina yangu naitwa Rose. Kitu tunaweza saidia wanawake ni kwa sababu wanawake saa hii ndio wameachiwa majukumu ya familia. Kwa hivyo na wengi hawana kazi. Na kwa hivyo due to frustration unapata wamama wengi wanaingia katika mihadarati ndio wasahau hiyo frustration wako nayo. Na kwa hivyo hii imekuwa sababu kuu, especially Meru. Utapata kama mnachukulia miraa ikiwa mihadarati, wamama wengi wanauza kwa sababu hawana kazi ingine ya kufanya. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kuu huku Meru.
Naam, lipi lifanyike kuhakikisha kwamba tunapunguza hawa wanawake kuingia kwenye uraibu?
Tunaomba serikali iongeze kazi mitaani, wamama wapate opportunities, shule nazo zikuwe rahisi, mtu anaweza peleka mtoto wake. Economy generally ifanywe ikuwe mzuri, ndio at least mtu ako na kitu anaweza pea familia yake ku avoid frustration zote.
Naam, labda tuweze kusikiza kwa mwingine, labda karibia hapa tuweze kusikiza kwako vijana sana wanaingia kwa uraibu, tufanye vipi? Tatizo liko wapi?
Kwa majina naitwa Tony. Mi ni mkazi wa Meru. Ningependa sana kuambia serikali isaidie wanawake pia na kazi, pia ifanye hali ya maisha isikuwe ngumu, like wasaidie wanawake tu kwa kazi. Na unajua wanawake ni watu wanapenda kujituma sana, wakipewa tu opportunity ya kufanya kazi watafanya kazi yao vizuri sana.
Naam, labda tuweze kusikia labda mwingine wa mwisho hapa, labda tu kwa kifupi, tunapozungumzia kwamba mihadarati tunaweza fanyaje kuhakikisha kwamba tumewazuia kabla ya kuingia? Lipi lifanyike? Labda ni tabia, ni juhudi gani ichukuliwe?
Kwa maoni yangu ni vyema serikali ije na mbadala mzuri ya kufanya wanawake wakuwe encouraged na pia istabilize uchumi due to frustration. Watu wengi wanajipata wanaingia kwa mihadarati sababu ya frustrations. That's the first key thing, eh? Since umeshinda kazi, maybe hujapata pato, kuna majukumu yanayokuhitaji pale nyumbani lazima ufanye, na kile kipato kidogo umepata unaona ni vyema uispend kwa pombe, kwa miraa, kwa bangi. So ni vyema pia serikali iangalie the current budget, ijaribu kutusaidia na pia ijenge rescue centers kadhaa, ndio at least kama kuna mtu ako more addictive hapo inakuwa easier yeye kuwa cancelled without being charged.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana. Basi kama ulivyosikia, hao ni maoni ya baadhi ya wakaaji wa hii kaunti ya Meru, haswa vijana wakisema kwamba kuhakikisha kwamba jambo lifanyike, kuhakikisha kwamba wale vijana haswa wanawake wanazuiliwa, hawajaweza kabla ya kuanzia kuingia kwa ile uraibu wa mihadarati. Basi kutoka hapa tuweze kupata maoni zaidi kutoka maeneo mbalimbali, tukianzia na maeneo ya Kwale.
Utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana wengi katika kaunti ya Lamu ni swala donda sugu, huku vijana wengi tu wakijihusisha na mihadarati ikiwemo heroin, bangi, miraa, hali ambayo imepelekea wengi wao kushindwa kuwa na familia. Pengine kwa mengi tuweza tu kujumuika na baadhi ya wale waathirika kutuelezea walivyoathirika.
Nimetumia Rohypnol Roaches ambazo zinaitwa bugizi, pia bangi, hata miraa pia nimetumia, lakini miraa nikaacha badala ya kuingilia heroin, kwa sababu heroin haitaki kolabo.
Haitaki collab, hata mwanamke haitaki. Unaona? Hata mwanamke haitaki, unaweza kuacha familia kwa sababu ya heroin.
Mi nimeingia kwenye drug sababu ya wingi wa pesa tu. Nikishika senti nimeona nimekosa cha kutumia, nimeona afadhali ninunue drug. Hapo ndipo paliponifanya nikabobea mpaka sasa nimekuwa kachaa, sina kitu yani.
Kwa ukweli mihadarati imetuangamiza, kwa sababu inaonekana ile generation ambayo tuko nayo, kizazi tulichonacho kimeathirika vibaya, na ni watu wameshindwa kujitegemea kiuchumi, kijamii, na tunashangaa kizazi kinachokuja kitakuwa na mababa na mamama aina gani.
Damu nikipata 5,000 nitakula 5,000, nikipata shilingi 50 nitakula ya 50. Hiyo ndo raha ya heroin.
Wengi wanaotumia dawa za kulevya kama tulivyowasikia ni kwamba si kupenda kwao, kwani mmoja anapotumbukia kwenye mihadarati na kuikosa ni sawa na mgonjwa kukosa matibabu. Cha msingi, wametoa wito kwa wauzaji mihadarati kusaka ajira mbadala ili waweze kunusurika kutumia dawa za kulevya, huku serikali ya kaunti ya Lamu inaongozwa na Gavana Issa Timamy ikiweka mikakati kabambe ili kuona kwamba mihadarati Lamu inakomeshwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Vijana wameweza kuingilia mihadarati na mambo ya hiyo pombe, na hakuna kazi yenye wanafanya. Kazi yao ni kuamka asubuhi na kwenda kuamkia pombe. Jioni mtu anaenda anakula nyumbani kwa mama, na mtu amefikisha 30 years. Kijana hana maendeleo na hana msimamo yake yenye anajitolea ya kimaendeleo. So sisi kama leo tumekuja kama Baringo na tumeweza kukataa hii mambo ya pombe kabisa, sababu pia naye siku hizi hao maskari wanaweza kushika pombe, alafu wanaenda baada ya muda mwingine kidogo mtu amewachiliwa na ile pombe yake, na pia naye anarudishiwa ile pombe, anaenda anaiuza pia.
Pombe saizi imeharibu wasichana. Wasichana wengi wakishikana, unapata hawana company, then wasichana wanaenda bora jue tu uko na pesa, hataki kujali maisha yake, yeye bora tu apate mwenye atamsatisfy kwa ile pombe, aenda kunywe pombe, stare zake alewe, unaona, lakini afikiri maisha yake iko wapi. Sasa ikiwa tutaweza kumalizana na pombe completely kama wakaaji wa Kenya, cause hii pombe haijadhuru Baringo peke yake, hii pombe imedhuru Kenya mzima. Sasa mimi kwangu naomba tu Bwana President hakikishe amekaza kamba kutokea juu na shikane na viongozi wa kila county na county government washikane na chiefs. Hiyo tu ndio, tukifanya hivyo ninaona kama story ya pombe tutakuwa tumemaliza.
Nilikuwa nasema kuhusu pombe kwa ladies, kwa mama, kwa wasichana. Sana sana wasichana wadogo siku hizi tumeona wameingililia pombe sana, na kama mimi nikiona msichana ameingia pombe nahisi uchungu sana, kwa sababu ni kama dadangu, ni kama mama mwenzangu. Kama juzi kuna mama mtoto wake wa miezi 3 aliaga dunia kwa sababu alifuata pombe sana. Anakuja naye asubuhi kutafuta pombe, mtoto akapata pneumonia akaaga. Hiyo kitu ilinihuzunisha sana, sio vizuri.
Ile vitu ambaye tunaona sio kawaida. Hii mambo ya pombe ambaye vijana wetu wameingilia. Naona hata wasichana wameingilia hii pombe. Wakati wanaingia kwa hii pombe, unaona ni watu wasafi. Lakini baada ya muda kidogo, unaona mtu amechakaa, hajijui, anakaa tofauti kabisa. So hapa ndio inatushinda, hii pombe ni pombe gani? Hii pombe ni ile pombe ya zamani ama hii si pombe kamili? Hii pombe naona ni kama iko kitu imechanganywa ambaye ni kama ni kitu ambaye inafaa tu itumike kwa mchari. Na ikiwa hii vitu zenye zinatumika kwa mchari ndio wameleta watu wakunywe ili walewe, naona kama mambo haitaenda sawa.
Leo hii katika kaunti ya Nyamira tunaungana naye Thedius Maseno ambaye alikuwa mraibu wa dawa za kulevya, na moja kwa moja nitaanza nawe Thedius, utatuelezea je, ni nini kilichokusukuma wewe kuingilia ulevi pamoja na matumizi ya dawa za kulevya?
Hapo awali nikiwa katika shule ya sekondari kidato cha nne, hapo nilipata ile tunaita peer influence. Nikajipata wakati tunaenda kule nje spoti, ninavuta sigara na saa zingine tunajificha, tunatafuta pombe, tunakunywa. Nilipoingia chuo kikuu sasa pale ikakuwa ni kama ni kawaida. I was hooked, I was addicted. I had to find all means of acquiring my drugs and the alcohol.
which is a very expensive affair. I've lost 2 jobs because of excessive drinking and being drunk at work. And it really became a challenge. In my current job, I almost got into trouble, but my family members saw it fit to look for a place for me, a rehabilitation, where I checked in at Karen ATC, and I was able to get help for 3 months, that is 90 days, where I was taught sobriety, I was taught what to do and how to avoid situations that will lead me to relapsing and going back to the usage. A rehabilitation center is more or less like a school. So I checked in there 2 years ago, and I was able to go through the program. The program was so good. They are my fellow addicts whom we were admitted with together at the rehabilitation center. Some were very serious, some were not. But in there, sharing our experiences made me realize that I really needed my sobriety, and which I've really worked on. I came back to my job. At least my bosses were able to pardon me and support me. And now I've picked up my pieces. I'm now 2 years clean.
Huyo ni Thedius Maseno ambaye alikuwa ni mraibu wa dawa za kulevya na vilevile pombe, akitusimulia na kuelezea kwamba kuna changamoto mingi alizopitia haswa wakati alikuwa anatumia vileo na vilevile kupoteza kazi kwa sababu ya ulevi kazini. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, shukran sana. Leo bila shaka niko katika mtaa wa Majengo, hapa ni Kajiado mjini, ambapo tunapiga stori na wale unaona kando yangu hapa kuhusiana na swala la mihadarati. Wanahusika na kuwahamasisha jamii kuhusiana na maswala ya kuepuka mihadarati, na leo tunazungumzia swala la wanawake kujiingiza kwenye jinamizi hili la mihadarati. Je, wanatumia mihadarati aina gani na ni maswala gani yanapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba labda wanajiondoa kwenye ile minyororo?
Matumizi ya mihadarati kwa wanawake hapa katika area hii ya Majengo yako juu, na naweza sema kile ambacho kwamba kinasababisha ni kwamba wasichana wengi wamepata watoto wakiwa bado katika umri mdogo.
Mabeshte nilikuwa natembea na wao, sasa wao ndo walinifanya nianze kuvuta bangi, kukunywa tei, nikajipata na kunywa. Ilifika pahali nikaona siezi tena cause ilikuwa inaniumiza vile kulingana na vile nilikuwa nakunywa tei, navuta bangi, ilikuwa inafika pahali hadi na feel sijiwezi.
Wasichana saa hii wengi wana engage in drugs because wanasema wako depressed. Depression inaua, wanapata mimba mapema because hawana namna ingine ya kupata pesa.
Pia maboys wanaumia. Maboys huku nje imekuwa hata kupata mtu amemari ni ngumu sababu ya hii mihadarati.
Hanam, tumezungumza na wale ambao walikuwa ndani na sasa wametoka, na pamoja na wale ambao wanahamasisha jamii. Wanasema kwamba wanawake wengi wanajiingiza kwenye jinamizi hili kutokana na msongo wa mawazo na labda kupata watoto katika umri mdogo. Sasa wanakosa labda namna ya kukimu mahitaji, na hivyo wanajiingiza kwenye mihadarati ili kuweza kuondoa labda ile msongo wa mawazo, na hivyo wanajipata wamezama kabisa. Ni swala ambalo wanasisitiza haja ya mikakati zaidi kuwekwa ili kuhakikisha kwamba wale ambao tayari wameingia wanaweza kusaidiwa ili kuweza kujiondoa. Kutoka hapa Kajiado mjini, mimi ni Robert Masai.